Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la ujenzi wa miundombinu ya michezo ni la serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya michezo zikiwamo taasisi, mashirika, watu binafsi na mamlaka za serikali za mitaa. Katika kuhakikisha kuwa kila wilaya inakuwa na viwanja vya michezo, hivi karibuni serikali itazielekeza mamlaka za serikali za mitaa kutenga mafungu katika bajeti zao ili kutekeleza miradi ya ujenzi wa viwanja vya michezo kwa maeneo yao. Tayari kuna halmashauri zimeanza utekelezaji huu ambazo ni halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, uwanja wa KMC, Bukoba mjini, uwanja wa Kaitaba, Nyamagana, uwanja wa Nyamagana na Namungo Majaliwa Stadium. Aidha, halmashauri ya Wanging'ombe inajenga kijiji cha michezo ambacho kitakapokamilika kitakuwa na viwanja vya michezo ya soka, volleyball, netball na basketball. Pia halmashauri ya Sengerema mkoani Geita imeandaa concept design kwa ajili ya kituo cha michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali ipo kwenye ukarabati mkubwa wa viwanja vya Uhuru na Benjamin Mkapa. Hata hivyo, serikali inaendelea na ujenzi wa uwanja wa Arusha, Arusha Stadium na ukarabati wa viwanja vingine vitano vya mazoezi kwa ajili ya mashindano ya CHAN 2024 na AFCON 2027. Hivyo basi, nitoe rai kwa halmashauri, wilaya na mikoa ambayo haijaguswa na miradi ya AFCON 2027 kuanza kuunga mkono jitihada za serikali kwa kujenga viwanja vya kisasa vya michezo ili pia wapate vyanzo vipya vya makusanyo ya maduhuli katika maeneo yao.
Mheshimiwa Jacqueline.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, niweze kuuliza maswali yangu mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, tuna taasisi kubwa ambayo imewekeza katika nchi hii, katika wilaya zote za nchi hii, viwanja vizuri vya mpira, lakini vimechakavu. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha inashirikiana na taasisi hii ili kuboresha viwanja hivi hasa katika halmashauri ambazo hazina mapato ya kutosha? Lakini swali langu la pili ni tuna wilaya 139 katika nchi hii na ambazo wizara umejibu katika swali lako ambazo zimeanza kufanya marekebisho ni wilaya 6. Je, serikali ina mpango gani hasa katika kuangalia bajeti? Je, mmeshafanya tathmini ya kuangalia bajeti ya wilaya zote, ukarabati wa viwanja ni kiasi gani, ili mnapoelekeza halmashauri ziweze kukusanya pesa kwa ajili ya ukarabati huu? Je, ni kila halmashauri inahitaji pesa gani hasa katika halmashauri ya wilaya ya Urambo?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza, kama ambavyo nilishajibu kipindi cha nyuma, bado serikali inafanya majadiliano na taasisi husika ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kufanya ukarabati na namna ambavyo fedha ambazo tutazitumia zitaweza kurudishwa kwenye mfuko wa umma ambao utazitoa. Lakini lengo hasa ni kwa serikali kutumia mfuko wa maendeleo ya michezo ambao kwa sasa unapata 5% ya mapato kutoka kwenye sports betting. Lengo letu ni kutunisha mfuko ule ili kwa kuongezea vyanzo vipya vya mapato ili kuhakikisha unakwenda hasa kuleta athari chanya kwenye maendeleo ya michezo nchini ikiwamo ujenzi wa miundombinu ya michezo. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari hata majadiliano na taasisi ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja, tutawapa taarifa waheshimiwa wabunge na namna ambavyo tunakwenda kulitekeleza jambo hili. Lakini la pili, kwa sasa kwa mpango huu tulionao ambapo mamlaka husika tulizozitaja mikoa, halmashauri na manispaa zinajenga viwanja vyake vya michezo, wajibu wa kupata gharama halisi ya kujenga viwanja hivyo, kukarabati miundombinu hii bado unabaki kwa mamlaka husika. Na kwa ufahamu wangu gharama zinatofautiana kutoka mamlaka moja mpaka nyingine. Lakini tutakapokuwa tayari na hasa tutakapotaka kuzisaidia mamlaka ambazo halmashauri kwa mfano ambazo hazina uwezo mkubwa wa kifedha kutengeneza viwanja hivi, taingia moja kwa moja pamoja na mambo mengine kufanya tathmini ya kiasi gani kinahitajika kwa kila miundombinu ya michezo. Asante.